TSL TV Africa is watching. Yaliyopita kwenye dunia.
Mbona una panic sana? Nani amekukosesha?
Namshukuru Mungu. Hata Mustafa alikuwa hivi, lakini sijui kwa nini James alimfukuza.
Wazungu wanataka kutuzoea sasa. Hivi ulishawahi kuona watu kama wako kwenye dunia?
Isiwe sana unajifanya sana kuongea mingi sana, sawa? Mimi kufika hapo unajua.
Anahitajika kufuatiliwa.
Unauliza na unapewa jibu na Mungu. Wewe si unaona una akili na maana
Dala. Okay, basi nakuja.
Ugonjwa tu.
Na kwa nini mimi mnaendelea kuniambia mimi na wakati najua wagonjwa wako kwenye vitanda vya hospitali?
Naweza nikasema kweli wewe unaumwa.
Mwenyezi Mungu akulaze mahali pema na kule ulipo, ipo siku tutakutana, tutasherehekea wote na kuchangia keki wote. Asante sana kaka, acha nitoe shukurani ya mwisho kwako.
Anaitwa Daniela. Na kama nilivyokuambia,
Inafika muda nachoka sasa mazingira ya kukaa. Mwenzio nataka tu celebrate.
Itabidi uzoee tu kaka Dominic.
Hata nikusaidie leo kumwaga maji.
Tangaza biashara yako na TSL TV. Africa is watching.
Kata simu yako.
Wapita.
Wow. Sikia leo umekuja kwangu kwa kunishauri. Umetaka kuvuka mipaka.
Hapo kunikumbusha sana mbali penye nipo na wazazi wangu.
Wazazi wako?
Sana. Au bwana James, wala usijali. Maana leo ni siku yangu muhimu sana ya kushinda nyumbani ili nipate kutoa sala muhimu kwa kaka yangu.
Kaka yako alipatwa na nini mpaka siku ya leo na jana mwifanye kuwa muhimu sana kwake? Na alikuwa nani?
Unayeona picha yake hapo alikuwa ni bosi wangu, ila wanadamu wanaga wema. Walipata bahati kubwa sana ya kumuondolea maisha yake bila ya msingi.
Pole sana kakaangu.
Asante sana.
Isitoshe alizikwa hapa, na je, mlipata muda wa kwenda kumzika na kuzuria mwili wake?
Ya kuzika tulimzika hapa, ila isikupeleke muda sana. Ongea kilichokuleta James.
Okay. Zamani sana kama ndakuwa. Kuna kampuni la TSL Entertainment inatafuta wafanyakazi, na katika kutafuta rekodi za wafanyakazi bora, jina lako ni moja kati ya majina ambayo imechaguliwa. Nakuomba kabisa kama utaturuhusu tutumike pamoja na wewe.
James, rekodi zangu ulizitoa wapi?
Usiulize sana kuhusu rekodi zako. Hiyo ni kawaida yetu sisi kutafuta rekodi za wafanyakazi bora.
Ya, ile sikupatie pressure sana maana.
Na kwa nini mimi mniambie naumwa wakati mimi najua kabisa niko katika hali nzuri kwangu?
Naweza nikasema kweli wewe unaumwa. Na ndio maana hata Nesi alifika hapa akasema hali yako sio nzuri kwa kuvuta upepo wa nje.
Can you imagine? Mimi nina hali gani ambayo haistahili kuvuta upepo wa nje? Ama mimi nina mwili gani unazidi watu wengine nisivute upepo wa nje?
Kwa kweli hali yako sio nzuri.
Hamisi. Na mimi natamani kutoka nje. Natamani kwenda kuenjoy, kuona watu. Lakini najikuta James ananibana sana Hamisi. Na sijui ni kwa nini.
Ya, wewe ni mfanyakazi pale ama ni kijana wako?
Ah, huyu jamaa sio dogo kama gisi unavyomwazia wewe, ni mtu mkubwa sana. Huyu jamaa naishi naye. Ananisaidia vitu vingi sana. Ni mtu wangu wa karibu.
Naitwa John Dogo.
Naitwa Elia Tobi.
Ah, asante sana. Una jina nzuri kama sura yako.
Okay brother, tumefurahi sana kukuona.
Karibuni tena.
Ah, tupo poa.
Ah, acha niwatoe nje kidogo.
Dominic, come. Hali yako sio nzuri, ila ukiwa vizuri tutembea tu.
Mpaka hapo nashindwa kuelewa, na majibu yangu na maswali sio kwako tu, hata kwa James na Nesi lazima kutapatikana majibu. Naweza kusaidia?
Hapana, namalizia tu.
Ah, acha nimalize bwana.
Asante sana.
Mnafanya hivi eti?
Ya, unamwagia huku chini.
Ah, yanapendeza.
Asante sana kwa kusaidiwa leo. Mwana nilikuwa nasema kazi itanifunga sana.
Usijali. Usijali, maji inaisha. Unajua nini Hamisi?
Ya.
Mimi ni kaka yako. Napenda tuishi kama ndugu.
Ndio, najua.
Kila kitu ambacho utakosa hapa ndani niambie, ili tupate kusaidizana. Na wala usijichukulie jinsi unavyojichukulia Hamisi ndugu yangu.
Asante sana. Nashukuru.
Sawa?
Asante sana.
Wala usijali. Sasa basi maji, tuendelee na kazi.
Ya, nisaidie nikalete maji afu asante sana.
Harakisha sasa. Ni kwa nini wanaendelea kunificha? Sio kwa James wala kwa dokta, hata na Hamisi naye. Inavyoonekana kuna mchezo James ananicheza, na sio mchezo wa kawaida. James, niko wapi mimi Dominic?
Salim, vipi?
Sawa.
Mbona leo umeamka nyuma sana? Inaonekana usiku wa jana ulikuwa wenye furaha sana kwako.
We mtima, kila panapoingia na kukucha jambo la kumshukuru Mungu ndugu yangu. Unajua sisi si wazuri kuwashinda wale waliokufa usiku wa leo wala wa jana.
Salim, mnaomba mara moja.
Unaomba nini?
Huo ugali ndugu yangu. Eh? Nyumbani baba akatuletea mbuzi. Nahisi hivi kwenda kuitafutia majani ndugu yangu. Nilikuwa naomba mara moja. Eh?
We mtima we. Kwenu kwa hali gani ya kuunga kukaleta mbuzi? Itakuwa umeibe mbuzi.
Sasa mimi toka jana ni maji tu. Nahisi kuhesabu sisimizi chini ya udongo.
Nakaa siku nzima nikijilaumu kuhusu maisha ya kwetu. Kumbe kuna wengine wanateseka zaidi yetu. E Mungu, tusaidie sisi wakosefu.
Karibu sana Dennis. Nimependa sana kwa ukubali wito wangu. Maana siku ulitaka kuongea na mimi nilikuwa kidogo na issue. Nimependa sana. Karibu.
Hebu nisikilize Lorenzo. Sikuwa nategemea. Sikutegemea kama unaweza ukavunja mapatano yetu. Sikutarajia kuwa unaweza ukaharibu mapatano yetu.
Mapatano gani hayo unazungumzia hapa?
Lorenzo, natambua fika kuwa unajiona PDG sana
zaidi ya mabosi.
Umenipa kazi Lorenzo, umenipa kazi, nimemwaga damu yote itiso usupport industry yangu, lakini mbona sioni kitu?
Oh, Dennis, laiti ningejua kwamba ndo ujinga ambao unanitafutia nisingekupa nafasi ya kuonana na mimi. Mpaka unafikia unavuka mpaka, haujui unaongea na nani. Nakuwa
Nisikilize nikwambie, Unachokifanya kwa upande wako unakiona kipo sahihi. Fanya kazi yako, hutaki kunitimizia haki yangu mimi.
Sikiliza tena, sikiliza kwa makini. Sawa? Nina haki ya kutimiza ahadi yako, lakini sio kwa kunilazimisha. Nitatimiza na nitafanya pale ambapo mimi.
Lorenzo!
Hey!
Hey!
Hey! Haha. Naona heshima inaanza kushuka. Na unajisaulika unaongea na nani? Tambua mi mafia. Mi mafia bro. Sawa. Tena uweke heshima, ujue uko mwangu. Sawa? Na ukijiweke kielele sana, hata vitu unavyolomba ange usivipate, sawa? Sikiliza. Kukutendea haki ama kutimiza mkataba ni wakati pale mimi nitataka, sio wewe kunilazimisha. Umesikia?
Lorenzo, haki yangu mimi. Lorenzo!
Hey!
Hey!
Tena
Baba,
Fungua na panua maandalizi ya kodi ya biashara yako. Tumeandaa ulipaji kodi kwa njia ya kisasa ya kidijitali. Hautakiwi kuwa na akaunti. Tumia moja kwa moja ukiwa nyumbani. Chunguza vikaratasi vyako au chunguza dokumenti zako. Una hatua zote kuhusu wapinzani wako. Pokea kodi ya kisasa kwa njia ya kidijitali. Yaliyopita kwenye dunia.
Vipi kuhusu bosi wenu?
Oh, bosi wetu. Pia bosi wetu uko sawa, lakini
Nataka kukuuliza kuhusiana na James. James ni nani na kwa nini yuko mjini kwa jina langu na anataka nini kwangu hasa?
TV uangalie kichoka kwa.
Lakini kama unauliza sana masuala ya kazini kwetu.
Itakuwa ni ngumu sana, ila kitu ambacho tunapangilia mpaka sasa hivi ni kufanya kazi mwenyewe peke yangu.
Mbona James ni mtu ambaye tunaishi naye pale nyumbani.
Najua, maana nilivyosikia tetezi zake nilisikia nyinyi ndio mnamlea nyumbani kwenu.
Of course.
Tuachane nayo. Lorenzo.
Kwa upande wako unakiona kipo sahihi.
Kilichonileta nahitaji mapenzi.
Unajua kitu ambacho kinanifanya nikupende sana wewe ni rekodi zako John.
Tangaza biashara yako na TSL TV. Africa is our.